Hayo kando, mtazamaji, sasa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano humu nchini NCIC inataka kudumishwa kwa amani. Kwenye hotuba kwa vyombo vya habari leo hii, tume hiyo imetaka kusitishwa kwa maandamano yanayochangiwa na muungano wa Azimio la Umoja kama vile yalivyoshuhudiwa wiki hii siku ya Jumatano. Muungano huo sasa imeshurutisha viongozi kuwajibika na kuwa vielekezo bora kwenye jamii.
We therefore urge the mobilizers of these youth and the militia to stop taking advantage of the vulnerable groups. And as the 31st American president, a further stretch of the same will not be helpful to us as a nation, but will only derail the gains we have made as a country. While it is true that the cost of living is becoming strenuous to many Kenyans, the solution for the same is not violence, neither anarchy. Consequently, we urge Kenyans to give dialogue a chance. As a matter of fact, the Finance Act 2023 is currently before court. We therefore call on every interested party to give the court an opportunity to settle this matter amicably, as we have done before on other issues.
Zile mikakati ambayo tulikuwa tumeweka hapo awali tutaendelea hizo wiki ijayo. Tutakuwa mashinani, tutakuwa ground na wenzetu katika vitengo vya serikali na pia wale sio serikali. Hata sasa hivi tukiongea kuna wanaharakati wa amani ambao wanafanya kazi na juhudi kuleta hizi jamii pamoja na kutuliza uhasama ambao uko hapa.